Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau KuSubscribe, Kulike, Comment na Kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Mayele amesema kitu haki hapa ndani.
Itakuwa fainali ngumu kwa sababu Azam wana timu nzuri, wana wachezaji wazuri na sana sana wachezaji wao wazuri wanakamia sana mechi kubwa. Wakicheza na Yanga au na Simba, yani ndio unawaona. Ukienda kuangalia Azam anacheza na Namungo au anacheza na timu nyingine nyingine, wale wachezaji utawasahau. Kwa hiyo tunajua kwamba mechi ya fainali itakuwa mechi ngumu kwa sababu wana wachezaji wazuri, wachezaji wakubwa na wanajua kupania tena mechi kubwa.
Jamaa akasema ukweli kwamba Azam hawa unawakimbia, yani kama akicheza na timu kama size yake unaona mbona timu ya kawaida, lakini ikicheza na Simba na Yanga unajua kwamba yes, hii ndio ile mechi. Hii kauli hii ya Mayele ndani, tunaenda kushuhudia fainali ya namna gani?
Unapoenda fainali, kumbuka zilikuwa ni timu ngapi?
Fainali.
Zilikuwa zaidi ya timu 60 kwa Tanzania yetu, zaidi ya timu 60 ambazo zilikuwa zinashiriki michuano kama hiyo. Lakini mpaka leo tunapozungumza kwamba ni timu mbili pekee ndizo ambazo zinaweza kubakia katika michuano hiyo ya Azam Sports Federation. Maana yake kuna Azam ndiye ambaye alikuwa wa kwanza kuweza kuingia fainali, lakini pia wa pili ni klabu ya Yanga ambaye kwa siku ya jana tunashuhudia Yanga anaingia fainali baada ya kuweza kupata ushindi kiduchu wa goli 1-0 mbele ya klabu ya Singida Big Stars. Kwa hiyo unaposikia Fiston Kalala Mayele anazungumza kwamba wanapocheza na Simba na Yanga, Azam imekuwa ni timu moja ngumu sana. Ni kweli, of course inakuwa ni timu moja ngumu sana. Ugumu wake unatokea wapi? Kwamba ukija ukiangalia icon ya soka yetu ya Tanzania, maana yake unazungumza Simba na Yanga. Hasa maana yake hata hawa Azam, Singida Big Stars, Geita wanapocheza na Simba na Yanga wanajua kwamba hapo moja kwa moja kwamba tunaangaliwa na mataifa zaidi ya Tanzania, lakini pia tunaangaliwa na Watanzania wengi. Kwa maana yake kila mtu anategemea kuweza kuonyesha kila ambacho alichonacho pale ambapo anapokutana aidha na Yanga ama na Simba. Kwa hiyo maana yake hii ni mechi itakuwa ni ngumu sana, itakuwa ni mechi ya kukamiana. Lakini pia rudi nyuma jinsi ambavyo katika msimu huu, licha ya kwamba katika msimu huu 2022-2023 Azam hajafua dafu mbele ya klabu ya Yanga, amekula kote kote, nje ndani amekula, lakini bado haimnyimi kuwa ni timu ambayo ni ya ushindani, kwa sababu Azam imeleta ushindani mkubwa sana katika ligi yetu ya Tanzania.
Kapigwa zote.
Lakini ubora wa Azam ama ubora wa ushindani wa Azam kwa msimu wa 2022-2023 unachagizwa na kwamba Azam wamekubali kuweza kuwekeza kwenye soka kwa kufanya usajili hasa kwa watu ambao ni wazuri. Leo nazungumzia Kipre Junior. Ukimtoa Azam ukampeleka Simba ukampeleka Yanga anapata namba first 11, lakini ukimtoa James Akaminko ukamtoa Azam ukampeleka Simba ukampeleka Yanga anapata namba. Na ndio maana sasa ushindani wa Azam pale ambapo unapokuwa Azam na Simba unakuwa ni mkubwa, kwa sababu wana watu ambao wanaweza kufanya battle to battle, wana watu ambao wanaweza kufanya majukumu sawa na majukumu ambayo yanayofanywa na wachezaji wa timu za Simba, wachezaji wa timu ya Yanga, na ndio maana mechi ya fainali itakuwa ni ngumu katika eneo hilo. Angalia eneo la katikati, Azam Sofa wako bora zaidi. Pale kuna utamkuta kuna Ndala, Isa Ndala, utamkuta kina James Akaminko, utamkuta kina Sospeter Bajana. Hawa ni bora zaidi. Lakini pia ukienda kwa upande wa Yanga, eneo la katikati unamzungumzia kuna Aida Aucho, kuna Mudathir Yahaya, Shua Boy, Jedeki Bangara, Zawadi Mauya, na pia ni bora zaidi. Lakini pia angalia eneo la juu. Eneo la juu la Azam kule utamkuta kina Kola, utamkuta kina Chris Mbombo, lakini pia kuna Prince Mfalme Dube. Dube leo hii ukimtoa Yanga, ukimtoa Azam ukampeleka Yanga anapata namba. Ukimtoa Azam ukampeleka Simba anapata namba. Kwa sababu gani? Ubora wake alionao, ana deserve kuweza kupata namba kwenye Simba ama kwa Yanga. Na ndio maana sasa Mayele anazungumza kwamba pale ambapo Azam anapocheza na Simba aidha na Yanga wanakuwa wako bora zaidi, kwa sababu tunaamini kwamba icon ya soka letu la Tanzania ni Simba na Yanga, na ndio maana hata wao wenyewe wanapocheza na Simba na Yanga wanaamini kwamba endapo akiweza kuonyesha performance nzuri katika mchezo wa Simba na Yanga, kuna uwezekano mabosi wa Yanga kumhitaji, mabosi wa Simba, hata mabosi wa kutoka nje ya Tanzania kuweza kumhitaji, kwa sababu ameonekana kwenye mechi moja baina ya Simba na Azam, baina ya Simba na Yanga.
Singida Big Stars wanafungwa na timu ambayo imeanza ikiwa dhaifu hali. Jana Yanga wameanza wakiwa dhaifu hali. Timu inacheza ikiwa haina namba 4 asilia. Timu inacheza haina kiungo ambaye anaweza akatuliza mechi. Lakini wakapigwa Singida Big Stars.